Tarajia tu kwa huyo, hata huyo anatarajia kutoka kwako. Ungejua jinsi ambavyo na kuvalue, ungejua jinsi ambavyo na value maneno yako, ungejua jinsi ambavyo na value message zako. Wengine kuna wale ambaye before aamuke na aombe lazima angalie simu, yule anayempenda amesemaje. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini cha ajabu hakuna mnachokisema, na yule ambaye amekataa ndiye anasema kwa niaba yako. Umewahi jiuliza why wadozi wengi wanaoa wasichana wa kazi? Why wadozi wengi wanalala na vijana wa kazi? Why? Umewahi jiuliza? Kwa familia hizi hazina mawasiliano. Kila mtu anadili na mambo yake, kila mtu anapigana na mambo yake. So anajipata yule mfanyakazi anayechunga ng'ombe ndiye amejaza ile sehemu ya mume wake. Asubuhi anamsalimia mdozi, habari ya asubuhi, na mimi nilala vizuri, naye anarespond, anaenda kidogo kipita na mume, hey, mama umependeza, hiyo kabisa, unakaa kama madam. Na mume wake ameona hiyo hiyo na hakuna kitu anaongea. Jina la Bwana libarikiwe. Akitoka kushuka na atokee anasema na hii nywele ni ya Kenya kweli ama ni ya Japan? Mpaka mama anashtuka anasema hii, kumbe nimemaliza kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, jifunze kuzungumza na wale unayowapenda. Jifunze kuzungumza na wale wanayowapenda katika jina la Yesu. Mapenzi hayana umri. Hata kama utaenda miaka 100, bado unastahili kuambia kwamba I love you. Hata kama utaenda miaka 200, bado unastahili kusikia ile neno ya kwamba wewe ni wangu, unastahili kuisikia. So hakuna kiwango. Hii mama kusema eti oh, mimi hata nimezaa watoto 6. Hata kama ulizaa watoto 6, bado kuna mwanaume bado anakupenda. Bado kuna mwanamke anakupenda. Weka watoto 6 kando, angalia huyu dada na huyu ndugu kama ndio wako wa maisha katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Jambo la pili ni hili, ni kutokuwa na uaminifu kwa upande wa kifedha. Imeleta kuchanganyikiwa, imeleta ugonjwa kwa wapendanao. Kutokuwa na uaminifu kwa upande wa kifedha. Watu wengi si waaminifu katika area hii ya kifedha. Wapendwa, acha niwaambie, siona huyu mtu anakupenda na wewe unampenda, wenda mumeoana ama hamjaoana, anastahili kuelewa hiyo kazi unayoifanya unalipwa pesa ngapi. Akikuuliza, wengine ugomvi inatokea hapo. Yetu nataka ujue ili ikuwe nini, ili ujue. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kujua ili ifanyike nini. Akikuuliza kwamba kwa kama mgandao unacheza utapokea lini ama watakumwagia lini? Eti huyu ndiye anafatafata maisha yangu. Hey, sikia nikwambie, alikupenda wewe kwa ujumla na kila kitu chako. That is why anataka kukujua sio tu kwa majina, sio tu kwa mwili, anataka kujua hata uwezo wako wa maono, anataka kujua hata uwezo wako wa kufikiria, anataka kujua hata uwezo wako wa kusevu pesa ama kutunza pesa, anataka kujua hata uwezo wako wa matumizi. Hii tabia iko na wanaume wengi, ni wasiri na wanaficha, hawataki wake zao wajue, hawataki wale wanaowapenda wafahamu. Lakini acha nikwambie, hiyo ni akili ya wanaume wajinga. Sasa nikuulize swali, sema amen. Caroline, leo hii nikuje na nikwambia kwamba hii 200 ndio niko nayo mbele na nyuma. Swali ni, unaweza kuniomba ya kwamba nikushuke nywele? Nawauliza wanaume, unaweza niomba nikushuke nywele? Na niko na hii 200 ndio nimekwambia, Roho Mtakatifu, Mungu Baba na Mungu Mwana, hii ndio imepatikana. Na nikwambie ndio hii. Nikwambie sasa kwamba tupange kwa hiyo na Mungu akubariki. Utaniambia kwamba dadi, nilikuwa nataka unishuke nywele, nimeona nywele fulani ni 950 na kushuka ni 600. So yote ni 1550. Utaniambia kitu kama hiyo. Namba 2, nisipokushuka hiyo nywele utanikasirikia. Kwa sababu gani? Umeelewa uwezo wangu haitoshani na nywele unayoitafuta. Lakini ona mahali wanaume wengi mnakasirikisha wake zenu ni kwa sababu kila siku akikwambia unasema sina. Na baadaye ukienda kwa choo unatoa 200 na unamwambia kwamba hii ndio iko na unaenda.
So anajuaga ya kwamba pesa iko wapi kwa mfuko wako kila wakati. Sasa wakati atakuletea hitaji umwambie hauna, atakwambia kila siku haunanga. Lakini kisha atajiambia ya kwamba akienda kwa bafu atanikujia na mia ngapi? Sikia nikwambie, tusipunguzie pesa kwa bafu. Huyu ni wako, na kama unaona ya kwamba hajui kutunza pesa vizuri, kaa na yeye kwa meza, mwambie ya kwamba my dear, sipendi matumizi yako ya pesa. Kwa sababu gani? Unaharibu, na wakati tunatenga kutengeneza kwa ajili ya kesho. Sasa kwa hiyo mwambie kwamba ni 2,000, lakini nitakupea 300 ya chakula, mambo mengine niachie, nitapanga mimi until wakati utajenga uwezo wa kutumia pesa vizuri. Jina la Bwana ibarikiwe. Wengi si waaminifu kwa pesa, lakini wengine hata wakikuamini na hiyo pesa unashangaa, mtu ananunua matumbo, ananunua maini, kila kitu anasanya, na baadaye anakwambia eti nikufe. Jina la Bwana ibarikiwe. Sababu hawajui kutumia pesa. Kuwa mwaminifu kwa hiyo kidogo ambayo iko, kuwa mwaminifu kwa hicho chingi ambacho kipo. Kwa sababu gani? Umekuja kwa maisha ya huyu mtu ili umsaidie na mjengane, sio kubomoana. Narudia, tunajengana, hatubomoani. Lakini elewa, chochote tunachokitafuta ni kwa ajili yangu na wewe na watoto wetu, si kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo kuwa mwaminifu kwa kile unachokipata. Umwambie Yesu afume. Salimia jirani yako, mwambie wewe ni mwaminifu. Wadada wengi mnataka ya mwanaume ndiyo itumike, ya kwako ikae hapa. Swali ni inakaa hapa iende wapi? Jina la Bwana ibarikiwe. Inakaa hapa iende wapi? Hata yako inaweza shuka nywele, hata yako inaweza nunua sufuria, hata yako inaweza nunua mafuta kwa nyumba, hata yako inaweza lipa token. Wengi mnajitetea mkisema eti oh, mimi sinanga kazi. My dear, ile credit inatokanga wapi? Ah, usitudanganye. Ile mara inatokanga wapi? Kale kasimu kuna nunua ukienda soko kanatokanga wapi? Hauwezi kosa hata mtu mwenye nakubariki na 200 ama na 100. Sasa ona, itakuwa changamoto kwa your husband wakati umebarikiwa na hii 100 na unakuja nyumbani unamwambia, my dear, leo Mungu ameniona kando. Unajua anatarajia mambo makubwa. Ndio unamwambia kwamba hapana, leo tumeongea na mama, nitumie 100 wapi? Kwa simu, na ndio hii. So anashangaa wakati unamwambia ndio hii 100 tuitumie aje. Unajua anashangaa. Ametumiwa 100 hii. Leo ananiuliza tuitumie aje. One, inatengeneza uaminifu ya kwamba hata ukipata 2,000 utamuuliza uitumie aje. Hauwezi niuliza ya kwamba tutumie 10,000 aje wakati kwa 100 hauwezi niuliza. Haiwezekani. Hauwezi niaminisha kwamba nitasoma payslip yako ya 30,000 na kama pesa ya 50 kutoka kwa baba yako sijawahi isoma. Hiyo ni uongo. Anasema usipokuwa mwaminifu kwa kidogo, hawezi kuwa mwaminifu kwa mambo makubwa. So uaminifu unaanzia kwa hicho kidogo. Sikia niwaambie watakatifu, one day, na si mara moja, ni kwa mara kadhaa. Nimejipata siku moja sina pesa kwa nyumba. Na wakati naingia, mama ananiambia kwamba hatuna kitu. Nikamwambia hata mimi leo sijafaulu, lakini tungoje neema ya Mungu tuone itaturusha wapi. Bwana Yesu asifiwe. Mama akaingia kwa bedroom na akatoka. Akaniambia, daddy, niko na 200, tufanye aje? Nisikia pamoja ni kama kamaji baridi kamemwangwa. Nikamwambia nyamaza. Nikavuruta yeye tukaenda kwa bedroom. Nikamuuliza hii 200 imetoka wapi? Sikia nikwambia, usio mwanaume tu wa kukurakura. Unaweza lishwa na mwanaume mwenzako, sikudanganyi. Nikamuuliza hii 200 imetoka wapi? Akaniambia hapana, unakumbuka pesa ilikuwa unanipa hii na hii na hii na hii. Sikutumia yote, nilikuwa na save save na ikafika 200. Nikamwambia basi Mungu akubariki. Salimia jirani yako, we ile yenye una save fungu fungu inaendanga wapi? Ile yenye una save hiyo 20 10 inaendanga wapi? Baada ya kuisave budget yenye iko ni kiatu na nguo, si mbaya, Lakini je, wakati mzee ameshindwa inaweza mubeba? Wengine mnaikatalia na bado ilitoka kwa mfuko. Salimia jirani yako mwambie wewe ni msaidizi. Na miongoni ya vitu unavyosaidia ni vitu kama hizi. Hausaidii tu kujenga nyumba, unasaidia pia kuleta mawe na matofali ya kujenga. Jina la Bwana libarikiwe. Na wanawake kama hawa ni wachache duniani, na wanaume kama hawa ni wachache, kwa sababu wengi walipatikana kwa mikono ya wabaya, wakakorapti mawazo yao na mioyo yao. But imefika mahali ambapo turudi katika nafasi yetu, tuwe waaminifu katika pesa. Sasa nikuulize swali, kama huwezi muamini huyo mwanaume ama huyo mwanamke na pesa yako, wewe utamwaminia Mungu mwenye hauoni? Na ya Mungu hautakula ndani maandazi, ya Mungu hautanunua ndani kiato, ya Mungu hailipi stima ikuwashie wewe, ikienda imeenda. Ya huyu mwanaume utampea bado kesho alete nyama ndani ya hiyo pesa na ukule, na bado hawezi muamini nayo. Swali ni utakuwa mwaminifu kwa Mungu? Salimia jirani yako mwambie imefika mahali ya kurudi. Sasa hii ndio Valentine Day. Na watu umeangalia, umengoja niseme ya kwamba utapendwa. Tutafika huko. Lakini jambo la tatu ambalo linaumiza mioyo ya watu na linaumiza wale ambao wamependa na kupendwa ni jambo hili. Ni uhaba wa mapenzi au ya upendo. Ni uhaba. Nikisema uhaba, si kwamba mapenzi hayako ama upendo haupo. Upendo upo, but haupo kwa kiwango kinachostahili. Mapenzi yako but hayako kwa kiwango inayostahili. Angalia upendo uliopo saa hii. Mtu hapendi mtu sababu anampenda, anapenda alicho nacho, anapenda anachoweza kukifanya, anapenda ajitanishe na mtu fulani sababu ya faida ameziona ndani yake. Sijaona mtu ambaye anaweza penda mwingine ili amulete katika level yake ama kwa kiwango chake. Hapana. Ukiona mtu anakupenda, anataka kupitia wewe asonge mahali fulani, kupitia wewe apate kitu fulani, kupitia wewe aitwe jina fulani. But hakuna mtu anapenda ili yule anayempenda amulete katika kiwango chake. Sijamuona hapa duniani. Sijamuona hapa duniani. Sasa kwa sababu ya uhaba ya mapenzi ama uhaba ya upendo, watu wengi imetuletea hii mchanganyiko na tabu na mateso mengi, na tunatembea tukiwa wagonjwa kiakili, ambayo dada hataki kusikia ndoa. Kwa sababu gani? Aliumizwa na yule ambaye hakukuwa na kiwango cha kumpenda, ambaye ndugu hataki kusikia kuoa. Kwa sababu gani? Aliumizwa na yule ambaye alioa na hakukuwa na uwezo ya kumpa upendo unayostahili. But nimekuja kukwambia bado Mungu ana nafasi kwa ajili yako. Nasema bado Mungu ana nafasi kwa ajili yako. Unaweza kuvunjwa moyo na mwanadada, na mwenye atajenga moyo wako bado ni mwanadada mwingine katika jina la Yesu. Mungu akuunganishe na mtu ambaye anaweza jenga moyo wako na kuondoa maumivu na uchungu ndani ya moyo wako katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Sasa kuna tofauti ya upendo na mapenzi, na hapa watu tunachanganya. Kuna utofauti ya upendo na mapenzi. Unielewe kwa njia nzuri. That is why nimekwambia hii ni siku ya wapendanao. Hata kama huna mpenzi, sikia hii itakusaidia. Na watoto wetu mmepotea kwa njia hii, kwa sababu mmeshinda kutofautisha upendo na mapenzi. Tofautisha ya mambo mawili because hayafanani. Angalia sasa, bila upendo mapenzi hayapo. Uelewe jambo hili. Bila upendo mapenzi hayapo. In other words, mapenzi yanazaliwa na upendo. That is why wale ambao wako katika ndoa, kitendo cha ngono hakiwezi kutendeka until pawe kitu inaitwa upendo. Sasa ile kitendo ni mapenzi, sio upendo. Sasa mapenzi haya yanazaliwa na upendo, na kama Upendo haupo, kile mnachokifanya ni kubakwa ama kubakana. Na kuna wanawake mnabakwa na kuna wanaume wanabakwa ama wanabaka wengine, sababu upendo haipo katika ndoa hii. Mumekosana na mkachapana, na baada ya kuingia kwa bedroom unamwambia kwamba nipee. Hebu nikuulize, upendo uko wapi hapo? Kile mnachokifanya mnabakana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kubakana, haina upendo. Sasa wengi mnabakana kwa sababu upendo haupo. Ni upendo ambayo unazaa mapenzi, na wengi mmekimbilia mapenzi mkasahau upendo. Ndiyo maana kile mnachojenga hakijengeki. Kwa sababu gani? Hakuna ndoa itajengwa na mapenzi. Hakuna ndoa itabebwa na mapenzi. Ndoa itajengwa kwa misingi ya upendo. Ndiyo maana wale ambao wanapendana wakikwambia mke wako ni mgonjwa, inabidi mvumilie kwa miezi 3. Utaivumilia bila kuangalia nyumba ya jirani. Kwa sababu gani? Upendo kwa huyo dada ipo katika moyo.